Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Mimi ni Apostle Papin Shingiro kutokea nchini Canada, na niko hapa kwa ajili ya kumtambulisha mzazi ambaye anaupitia muda mgumu sana na mtoto wake kipenzi ambaye ana miaka 13. Nilikuwa nahitaji tuweze kumsikiliza, na Biblia inatuambia kuwa yeye azibaye masikio ili asisikie kilio cha maskini, naye siku moja atalia na hatuweza kusikilizwa.
Mimi ni mzazi wa Ibrahimu John. Ibrahimu amezaliwa mwaka 2010, ana miaka 13. Baada ya hapo nikaona ameanza kuugua. Alipougua tukampeleka hospitali ya Muhimbili. Muhimbili wakamfanyia researching. Baada ya researching hiyo alionekana kwamba anaugua moyo, moyo una tundu mbili na mishipa ya kupeleka kwenye mapafu. Hivyo wahisani, ninawaomba wote wanaonisikia wanisaidie, kwa sababu hali nilionayo ni ngumu sana. Naomba kusaidiwa, yeyote atakayenisikia anisaidie, na Mungu awabariki wote watakaoyasikia maneno haya na kunisaidia na kunishika mkono. Bwana awabariki wote walipo. Amina.
Katika moyo wa upendo ambayo unao, unaposikia mzazi analia na kulalamika kwa ajili ya afya ya mtoto wake, ningekualika katika upendo wa Mungu kwa kidogo ambacho unaweza ukichangia kupitia namba ambayo inapita chini ya video hii. Tungeomba kwa huruma za Mungu, kwa sababu mzazi ameongea na Ufunguo TV na sisi tukaona ya kuwa ni vyema tuweze kuchukua hatua hii na kuweza kufikisha huu ujumbe kwako kupitia matatizo ambayo anayapitia, na mtoto wake wa kiume anabakiza ni wiki 2 tu za kuweza kutibiwa, na baada ya hapo ni shauri nyingine. Lakini mzazi baada ya kuzungumza na Ufunguo TV aliweza kutuambia ni jinsi gani mtoto wake akiweza kusaidiwa anaweza akapona. Mtoto wake ana tatizo la moyo ambao una tundu mbili na hali yake ni mbaya zaidi katika hospitali Tanzania. Kwa hiyo tunakupatia nafasi ya kuweza kusaidia. Kama upo Marekani, upo Canada, upo sehemu yoyote duniani, Burundi, uko Kongo, uko wapi, na moyo wako umeguswa kwa ajili ya kutenda wema, kupitia namba yake mwenyewe ya Tanzania ambayo inapita chini ya video hii, unaweza ukatoa mchango wowote, kiasi chochote, ili aweze kusaidiwa. Na chini ya video hii pia kuna namba ya Ufunguo TV na email yake kwa ajili ya kuweza kutoa michango yako kwa kiwango chochote ambacho unakiweza. Toa msaada wako. Kama umeguswa kwenye moyo, tumia namba ambayo iko chini ya video hii ili kuweza kumuunga mkono na matibabu ya mtoto aweze kukamilishwa. Na unapompatia maskini, umempatia Mungu deni, hata kusahau. Barikiwa sana. Amen.
Ufunguo TV.